Bwana, nipo na Mwalimu Yanga, mmoja wa wadau ambao wamepata bahati ya kuweza kushuhudia tukio kubwa la kihistoria, uzinduzi wa documentary ambayo inaelezea mafanikio ya klabu ya Yanga katika msimu wa mwaka 2021-22. Bwana mwalimu, habari yako?
Kwanza namshukuru Mungu mzima afya, nimeona documentary, proper documentary iliyojaa, iliyoshiba, iliyosheheni, documentary ya kisomi. Kwa kipekee namshukuru Mungu kupata kibali. Mashabiki wengi walitamani, wanachama wengi walitamani, lakini mimi ni miongoni mwa wachache ambao tumepata nafasi kuona proper documentary. Kwa kipekee lazima nimshukuru Mungu katika hilo.
Unaposema proper documentary una maana gani hapo?
Namaanisha yani documentary ambayo imekamilika. Kuna partial documentary ambao zishafanyikaga nyuma kwa za kina Mtibwa nini ambazo haziko complete, lakini proper documentary ambayo imekamilika inaonyesha changamoto, inaonyesha chungu, inaonyesha matamu ya Young African ambayo amepitia ndani ya msimu uliopita. Kwa kipekee, kwa mfano katika documentary nzima kuna tukio ambao mimi nimeweka historia katika maisha yangu, kama ile mechi ambayo tumecheza na Usma kule Algeria, nipata nafasi kwenda Algeria. Ile changamoto ambazo zinazungumzwa pale mimi ziliniface, niliziona kwa macho yangu kabisa, sikuhadisiwa na mtu. Ninaona kabisa zile changamoto. Kwa hiyo kwa kipekee maana yake nimeingia katika rekodi na ingia katika historia kuona documentary ambayo katika sehemu ya documentary na mimi nimeishi au nimehusika katika hayo mambo. Kwa hiyo maana yake ni jambo la msingi kabisa. Lakini kingine tumejifunza kuona vitu ambavyo wanaandaa Yanga na kutana navyo katika hizo changamoto. Tumeona mechi ambazo kutana na watani, tunaona zile slogan ambazo zinatolewa na jinsi ambavyo viongozi wanapata changamoto, wamekuja kutuonesha katika upande wa pili ambao hatukutamani kuona au hatukuwa tunaona au watu hawakuwa wanajua. Hiyo ndio jambo kubwa zaidi ambalo tumejifunza. Lakini kipekee hii documentary imewekwa katika digital, imewekwa katika mfumo ambao watu wavivu wa kusoma. Unajua katika karne ya 21 jamii nyingi sana hawapendi kusoma katika vitabu, katika maandishi, wanapenda kusikiliza. Kwa maana yake kuna documentary ukisikiliza, ukiangalia unajifunza vingi zaidi kuliko ambavyo tungeweka katika mfumo wa maandishi.
Asante sana.
Karibu tena.
Poa.